Kwa majina naitwa Robert Sabini, mimi ni katibu wa T.S.D.A mkoa wa Tanga. T.S.D.A ni Tanzania Scrap Dealers Association, ni jumuiya ya wafanyabiashara wanaojihusisha na chuma chakavu Tanzania, yaani wakusanyaji, wachakataji na warejezaji wa chuma chakavu. Kwanza sisi kama T.S.D.A mkoa wa Tanga tuna lani sana wale kwanza wanaohujumu miundombinu, lakini pia ninawasisitiza na kutoa wito kwa wafanyabiashara wote pamoja na wanachama wangu wa T.S.D.A kukaa mbali na kununua miundombinu ya serikali na kuacha mara moja. Na niseme wazi kwamba biashara hii inawezekana bila kuhujumu miundombinu ya serikali.
Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Manyama Juma Mambura. Mimi ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Tanga. Kwa biashara ya chuma chakavu ni biashara ambayo inakubalika kisheria na wanatakiwa wafuate utaratibu katika kutekeleza majukumu yao, lakini vile vibali vyote ambavyo vinawafanya wawe wafanya biashara rasmi wavizingatie na kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na wananchi na taasisi za kiserikali kwa kutoa taarifa pale wanapokuwa wameona kwamba wameuziwa kitu ambacho kinatokana na miundombinu ya serikali au ambacho ni kinyume cha sheria kwao kuwa nacho, wafuate sheria. Lakini wale ambao wanajihusisha na uhujumu wa miundombinu yetu, mimi niseme tu tuwachukulie hatua kali sana na kuhakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake na kuhakikisha kuwa tunawafikisha mahakamani na wanapata adhabu zinazostahili.
Athari za wizi juu ya chuma chakavu katika shirika la reli ni mkubwa kubwa sana, sababu watu wanaiba, wanafungua na mtandao ni mkubwa, sababu network ya reli kwa kanda ya Tanga ina karibu kilomita 583 ikijumuisha mikoa minne: mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha. Huku kote na kupita network au mtandao huu wa reli kuna wizi bado wa vifaa vidogo vidogo na vikubwa, reli, taaluma na vifungashio pia vya reli.
Athari za wizi wa vyuma kwenye miundombinu ya shirika la umeme umetuathiri kwa kiwango kikubwa, hasa kwenye miundombinu ya njia kuu ya kusafirisha umeme, ambapo kwa mwaka huu takriban vyuma vipatavyo zaidi ya 150 vimeibiwa kwenye laini yetu ya Hale Tanga, na tukio hili tumeliripoti kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ambapo bado linaendelea kufanyiwa uchunguzi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama.